Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba Kajala ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa sasa hivi anaonekana yuko na furaha sana.
Okay.
Ijapokuwa kuna hizi tetesi sakata la kwamba yeye na Harmonize bwana kwa sasa hivi ni maji na moto.
Hawapo wote kulingana na maelezo ya watu ya mwenendo wanavyouona sasa hivi, wanahisi kama vile kweli wameachana.
Hawapo wote.
Sisi hatutaki kusema kweli wameachana kwa 100% kwa sababu hatuna uhakika, hatujapata udhibitisho kutoka pande zote mbili.
Yeah.
Harmonize hajafunguka kusema kwamba nimeachana naye, na Kajala naye hajasema kwa kinywa chake nimeachana na huyu jamaa, ila tunaona tu mara picha zimefutwa, amemunifollow, amefanyeje. Sasa tunajiongeza sisi wenyewe kwamba wameachana.
Wameachana, au sio?
Yep.
Kwa sababu kitendo cha mtu kudelete picha zote kwenye akaunti ya Instagram ambazo na kumuunfollow pia nakuwa ni kitu ambacho da kinashtua kidogo.
Yeah. Na kumuunfollow pia. Yeah, kabisa.
Lakini sasa yote na yote, Kajala anaonekana yeye maisha yanaendelea
Kama kawaida. Kama kawaida, hawazi yani. Sio kwamba eti kwa sababu ulisema asubuhi kwamba Kajala katika historia yake ya mahusiano yake huwa ndo anaacha. Kwa maana yake mtu anayeacha siku zote anakuwa na furaha kuliko anayeachwa.
Kweli?
Kwa maana yake akitokea wewe ukafanya maamuzi kwamba mimi namwacha mtu fulani, wewe utaumia sana kama yule jamaa uliyemwacha, kwa sababu yeye anakuwa hajawa na utiari wowote wa kuachana na wewe.
Kweli.
Kwa hiyo ndo maana yani ukisema mimi na move on, wewe ule move on ndo kunakuwa fresh.
Kama vile Harmonize na Zari na Diamond.
Na Diamond nani aliumia mwenzie?
Si Zari ana furaha sana.
Diamond aliumia. Yeah, Diamond aliumia kipindi hicho, ndo maana hadi wakina Babu Tale wanaenda kuomba msamaha vitu kama vile. Kwa maana yule anayekuacha ndo anakuwa anafurahia, anakuwa ameshajipanga. Yaani maana yake hadi kufikia tu kusema tunaachana, ameshajiweka tayari kwamba kwa lolote litakalotokea mimi nitakuwa fresh na mimi namwambia leo tuachane na maisha, kila mtu aendelee na maisha yake. Uone kwa surprise ya kwamba tunaachana ndio inakuwa changamoto kwako.
Changamoto. Sasa hapa Kajala bwana, kuna video hapa imeweza kupostiwa ikimuonesha akiimba bwana.
Dunia mapito jama, tuombeeni walokufa waende salama. Mimi na wewe tuko tujui siku yetu lini, tuishi kwa amani duniani.
Na dunia mapito jama, tuombeane waliopita salama.
Ngoma Ngoma ya Matonya hiyo.
Matonya?
Dunia mapito.
Dunia mapito.
Tuombeane walokufa wafike si salama, si fanyeje, tuliobaki tuishi hivyo. Nyimbo fulani makini.
Sasa hapa Karima Story akaja akaposti hiyo video na kusema kwamba ila mimi naamini kabisa Kajala na Harmonize wanatuchezea tu, hawajaachana kabisa. Wanatafuta tu namna ya kurudi mjini. Msiba uliwapoteza wasanii wote.
Okay. Hiyo ni Karima Story.
Hiyo ni Karima Story.
Kafikiria hivyo kwamba hizo ni kikiki, mwisho wa siku warudi mjini tena kwa namna yake kwamba utakuwa umeshaisha, sivyo?
kwa sababu msiba
Na sivyo tumeshamaliza maombolezo.
Na uliwapoteza.
Uliwapoteza watu wengi, watu kwa busy na msiba sababu kwa msiba mkubwa wa kitaifa. Kwa hakuna mtu aliyekuwa anaongelea maisha yake binafsi. Ndio maana hata kina Wema waliweza mbwa wake alipotea, lakini waliamua kupoteza, alipatikana lakini hakutaka tena kumuongelea mbwa wangu sikafaje nini nini vitu na hivi. Alipost kidogo lakini akatulia. Kwa watu wengi walipotezwa na walikaa kimya kwa heshima ya nani msiba tuliokuwa nao wa kitaifa. Kwa na wao pia huenda inawezekana ni hivyo.
Walipotezwa sivyo wanarudi.
Wanatafuta sasa njia ya kuturudisha sisi tunaporudi tuje kwa kasi, inabidi tuachane. Na siku ikishaachana
Sasa mbona kama sasa hawataki kutreza na hiyo kiki kama kweli ni kiki?
Ya kwamba wameachana.
Kwa sababu sasa hivi ndio walikuwa wanatakiwa wafanye matashtiti sasa.
Unajua kwa bado maombolezo yameisha juzi. Leo ndio siku ya pili maombolezo kama yamekata. Siku 21 zimeisha. Kwa maana yake sasa ndio sasa maombolezo yameisha kuanzia leo, kuanzia jana na leo wewe ndio ukaona kitu chochote kipya kutoka kwa Harmonize na Kajala.
Huyu mwingine sasa kwamba Harmonize amebaki kuwa msanii wa makiki tu, hana jipya. Kwa sababu kwamba mtu ukiwa na mawazo bwana, unaweza sikiliza nyimbo za msiba ili tu jifariji. Sababu anasikiliza ngoma
Ni mapito kwamba waliotangulia wote wafikie hivyo, maana yake ni wimbo wa msiba. Watu waliokufa mara kina Bob Marley, mara kina nani, anaona hayati Nyerere, kwa hiyo ni za msiba.
Kwa sababu kwamba wako wapi wale wa mtaachana tu jamani? Kwa sababu kwamba nyie povukeni tu. Kwa sababu kwamba mbona Harmonize hajafuta kichochote jamani? Harmonize naona bado anang'ang'ania.
Picha zeni zile picha ambazo aliposti.
Ndo, au ndo msemo wako kwamba anayesurpriseiwa kwamba ameachwa.
Yeah.
Ndo anaumia zaidi, asema ni amini amini.
Inakuwa ni shida.
Sasa inabidi wewe usionyeshe nayo ubabe, kwa sababu wewe ukisha kuonyesha kama tuachane naanza kuanza kufuta picha na wewe ukareply kwa kufuta picha, sema kumbe kalizia kwa fresh fresh tusitafutane. Lakini asiba kichila akisikiliza zile picha, hata kama kweli mwanamke amechukia, ni rahisi sana hata kumwomba msamaha kuelewa. Lakini ukifuta picha na wewe atasema ah, kwa maana ulifuta picha kwa makusudi nini ili niumie. Ha? Kwa ndo hivyo
Kwa mfano mwanamke hata kama akikwambia naomba tuachane, ukakubali tuachane, anaanza kukwambia wewe ndio ulikuwa na makosa.
tuachane. Wewe ndio ulikuwa na makosa. Mbona nilikwambia ukaitikia ukaamua kuniacha kwa haraka? Kwa nini usingenivumilia? Kwa nini usingefanya hiki na hiki? So unajua wanawake sometimes wanakuambia kwa kukutega. Hakusikia unajibuje.
Sasa kwamba mimi hata siamini kama walikuwa ni wapenzi wa watu.
Ulikuwa ni nani sasa jamani?
Walikuwa labda ni watu tu ambao wanatafuta kiki.
Watu wamekula mabata, tunaona Mazanzibar mawapi, ma surprise ya kutosha, mara ndinga, mara nini. Mambo yalikuwa ni mengi alafu huamini.
Huyu hapa anasema kwamba lakini wataachana tu hata kama ni wapenzi. Kwa sababu kwamba hawajaachana, Juma alitudanganya. Kwa sababu kwamba kwani na wauma Kwa sababu kwamba hawajawahi kudeti jamani, ni paid kiki. Kwa mimi ambavyo naona.
Kwa manake mmoja wapo kalipwa pesa ili uweze kufanya vitu kutrendi.
Ni kiki ya kulipwa. Sasa nani kamlipa mwenzake Kajala?
Nani kamlipa? Kajala wewe ndo katoa kalipwa pesa au Kajala ndo kamlipa? Sijui ndugu yangu, lakini mimi najua ni wapenzi.
Kwa sababu kwamba kimeumana huko jamani. Kwa sababu kwamba lakini niliwaambia mapema kwamba hawa watu wataachana. Kwa sababu kwamba hawana maajabu hao, mtu na shangazi yake. Kwa sababu kwamba wewe nilisikia Kajala akisema kwani maji yakimwagika yanazoreka ama?
Kwa manake
Kwamba alimsikia Kajala akisema kwamba kwani maji yakimwagika yanazoreka.
yanazoreka.
Kwa sababu kwamba hata mimi siamini, ila wakirudi hawawezi kukiki tena, kozi wametuudhi mashabiki wa hii kapo.
Da. Kwa manake hawataongea na kurudiana, inakuwa haina nguvu yani kweli haina nguvu tena kama mwanzoni ilivyoanza.
Ile kuachana kurudiana tena kuachana.
Lakini sasa hivi wakija wanaweza kaja wakatumia nguvu nyingi sana ili kuongelewa tena wa trend.
Yeah.
Lakini sasa hivi wangebaki hivyo hivyo tu wakawa na post picha mara moja moja. Ambayo ingekuwa inaongelewa mno sana tu kapu bora.
Huyu hapa anasema kwamba hawa tayari wameachana, maana mpaka picha wamefuta. Kwa sababu kwamba tulikubaliana haitadumu hii kapo. Kwa sababu kwamba hawaachani watu hapa. Kwa sababu kwamba kabisa wamekuwa mateja wa kiki jamani wasanii. Kwa sababu kwamba wanatafuta kiki hawa sio bure. Kwa sababu kwamba wameachana na mimi nikiwa ni shahidi. Kama uamini, nimeposti clip yao, njoo itazame.
Tafuta followers hiyo kwamba kaangalie kule akaposti nini.
Tafuta followers. Huyu mwingine sasa kwamba au kuna wimbo anataka kutoa nini?
Huenda albamu ya Konde Boy inataka kuingia mjini.
Wenda.
Sasa mnashangaa shangaa tu nini, nashangaa yeye ndo anakuwa wa kwanza Kajala kuiposti, kumposti Harmonize na albamu yake. Alafu nakuwa mrudi mjini.
Huyu hapa anasema kwamba hata wakiachana ni sawa tu, kwani wao ni makalio mpaka wasiachane? Kwa sababu kwamba tunamjua Harmonize mzee wa kupandia tano milimani. Mlimani aishi bila kiki bwana. Sasa ndo umwambie tu poa bize na msiba bado tuna sijui wameandika nini.
Kwamba Harmonize sijui anamjua ni mzee wa kupandia gia ya tano kwenye mlima, sijui anamaanisha hiyo kwamba wako busy bado sasa hivi.
Oh, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.